Karibu sana mdau wa soka. Leo kuna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara pale katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mpaka hivi sasa ni kipindi cha kwanza kimemalizika, Young Africans wakiwa wanaongoza goli 1-0, goli ambalo limepatikana dakika 45 kwa mkwaju wa penalty kutoka kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison alikuwa yupo bench kwa muda mrefu baada ya kufanya madhambi katika mechi ya Young Africans. Aliweza kusimamishwa kucheza mechi tatu mfululizo, adhabu hiyo ambayo amemaliza baada ya michezo kadhaa ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa amecheza na Young Africans huku akiwa hayupo kikosini. Leo ameweza kurejea kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold ambapo ameweza kuwapatia goli la kuongoza katika kipindi cha kwanza Young Africans, na kwa sasa Young Africans wanaendelea kujiweka katika kiwango bora zaidi katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na hata katika michuano ya Ligi Kuu hii ya Tanzania Bara katika ubora wao kutetea taji ambalo lilipata msimu wa 2021 2022. Bernard Morrison ambaye amekuwa ni mtukutu sana katika safu ya ushambuliaji ya Young Africans, ana machachari mengi mengi sana, lakini siku hii ya leo ameweza kufanya kitu na akaweza kupata penalty na wamemkabidhi, ameweza kuwapatia Young Africans goli la kuongoza. Wengi walikuwa wanatarajia kiwango bora zaidi na kiwango ambacho kinafurahisha Bernard Morrison akiwa na Young Africans. Leo kaweza kuwadhihirishia na kuwapa furaha Young Africans baada ya kupewa nafasi ya kupiga mkwaju wa penalty. Dakika 45 ya kipindi cha kwanza ameweza kuwapatia Young Africans goli la kwanza. Maoni yako ni yapi juu ya mchezo huu ambao unaendelea leo hii wa Young Africans dhidi ya Geita Gold? Japokuwa ni penalty ambayo ina utata ndani yake, itazua maswali mengi tu baadaye baada ya mchezo kumalizika. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zitakuwa zinakufikia kila wakati, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.